Hatimaye juhudi za Sadique kupambania maisha yake ya uraiani ziligonga mwamba na kupelekea kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ndio siku ambayo nasomewa hukumu kwamba niende gerezani miaka 30. Mwisho wa siku sijui kama kulikuwa na utaratibu gani ulioendelea, sijui nimemkosea nani mpaka leo sijajua, na kuja kufungwa katika mazingira hayo. Nafungwa kwa sababu nilitambulika, lakini hakuna maelezo ya kina kwa nini nilikamatwa. Nimefungwa, adhabu yake sasa. Kosa si kosa, sheria zetu zile ni za kukomeshana. Tuna sheria za kukomeshana, sio sheria za kutujenga na kutufanyia mabadilisho, nini unaita urekebishaji. Ni sheria za kumkomesha mtu, yani akome. Nikafungwa miaka 30 gerezani. Hiyo ndio sheria. Ukikutwa na hatia unyang'anyi wa kutumia silaha, kifungu cha 287 kifungu kikubwa A, I mean, kifungu 287 ya capital A, unatakiwa uende gerezani miaka 30. Ndio minimum. Hakuna alternative. Basi nimefungwa. Sasa naenda kutumikia maisha mapya. Waliolia wamelia, waliokata tamaa wamekata tamaa, walioamini labda mimi kweli ni jambazi wameamini. Wapo ambao wachache walikuwa wanajua huyu sisi tunamjua.
Sadique alianza maisha mapya ya kutumikia kifungo cha miaka 30 gerezani, lakini pamoja na kutumikia kifungo hicho, aliamini bado ana nafasi ya kupambania maisha yake uraiani.
Kwa hiyo kwa kuwa haki yangu ya rufaa ilikuwa wazi, nikasema nitakata rufaa. Nikakata rufaa Mahakama Kuu, kwa sababu mahakama iliyonifunga ilikuwa ni Kisutu, ya juu yake ni Mahakama Kuu, ili naye jaji akaangalie afanye maamuzi ya haki, kwa sababu mimi si mbona sioni hoja ya msingi, mbona iko wazi, kwa nini nilikamatwa? Mbona pako silence hapa na hapa? Hiki ndio kipindi ambacho watu wanabambikiwa kesi. Unajua hata mahakama pia nayo inapaswa kujua, itambue kabisa. Tunapozungumzia watu wanabambikiwa kesi, watu wanabambikiwa kesi kuanzia kwenye kukamatwa mpaka siku wanapopelekwa mahakamani. Hapo ndio watu wanabambikiwa kesi. Je, utaratibu ambao bunge limeutengeneza unafuatwa? Kama mimi, utaratibu upo wazi. Kifungu cha 32 cha sheria mwenendo wa makosa jinai kinaelekeza mtu anapokamatwa aweke kituoni kizuizini kwa muda gani? Masaa 24, kisha apelekwe mahakamani. Kama wana mpango kukaa naye zaidi, kuna utaratibu wamewekewa jinsi ya kufanya, procedure gani wafanye ili waweze kukaa naye, hata wakitaka kukaa naye mwaka mmoja kituoni. Kama watatoa sababu zinajitosheleza, mahakama inaweza ikaamua yakae naye. Lakini utaratibu huo polisi hawafati na mahakama nayo imefumba macho tu. Nazo hata kuna hukumu moja imetoka juzi tu hapa ya mtu mmoja, tena mahakama ya rufaa, amelalamika alikaa kituoni zaidi ya muda huo wa utaratibu. Hapo ndipo alipomtengenezea kesi, lakini mahakama imesema kwa sababu wewe mrufani hujaielezea mahakama hii kilichokuathiri ni nini, utaendelea na adhabu. Anaendelea na miaka 30. Ndio kashamaliza, hiyo ndio rufaa yake ya mwisho. Kwa hiyo utaratibu pia kutafsiri sheria nao pia unakuwa nao tunakuwa na tatizo sana. Sijajua nini kinachosababisha ukakasi na hii kigugumizi, kwa sababu sheria zipo wazi, bunge lishatunga, zishawekwa hapo. Ndio japokuwa kuna zingine mbovu, lakini zipo nzuri ambazo zinaweza zikawafanya watu, kwa sababu ni binadamu, wasitumie utashi wao wanavyojisikia wao kuwabambikia watu kesi kama ilivyonitokea mimi. Lakini bado mahakama inaona kwamba hivyo vitu ni vitu vya kawaida tu, hujaelezea imekuathiri nini. Imeniathiri nini kweli? Naweza kukaa siku 11 kituoni hivi hivi tu. Ile physical torture na psychological torture yenyewe pia huoni kama ni athari kwangu. Kwa hiyo imekuwa kama ni jambo la kawaida na tunaonekana kama ni wahalifu kabla hata hatujatiwa katika hatia. Basi mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018 tukasomewa maamuzi ya rufaa yetu, ambapo mheshimiwa jaji akasema, nimepitia sababu zenu za rufaa, nimeangalia na ushahidi uliopo, naona mmetambulika vizuri, hakuna shaka yoyote. Kwa hiyo muendelee kutumikia adhabu. Sasa angalia sasa huo utambuzi ambao yeye anauzungumza ambao umenitia mimi hatiani hauna mashiko hata kidogo. Lakini pia vile vile kuna kitu mwendesha mashtaka sasa ambaye anamwakilisha DPP nao alipotosha mahakama katika maelezo yake. Mimi kwa sababu hoja yangu ya msingi ndio ilikuwa hiyo hiyo, mimi kwa nini nilikamatwa? Yeye akasema kuna maelezo ya mrufani mwenzangu, sasa mrufani namba 1 yananielezea mimi, yananitaja kwamba kwenye maelezo yake kuna kumenitaja mimi, ndio maana mimi nikaja kufanyaje, kukamatwa. Ukiangalia maelezo, mimi majina yangu ni Sadique Ramadhani Bwanga. Hakuna hata jina moja kati ya majina katika majina yake aliyotaja. Yaani jina moja tu lingekuwepo, hata Ramadhani lipo. Sio la kwangu mimi, la baba yangu tu Ramadhani. Hakuna. Lakini nimeonekana kwamba nilitajwa mule, ndio maana nimekamatwa na ikaflashiwa ikawa ndio hivyo. Na ukiangalia huo utambuzi unaozungumza ambao mpaka umefanya mimi niendelee, wanazungumzia anachozungumza shahidi. Kifupi mimi ameweka kwenye kitengo kwamba nilimfunga kamba.
Sawa, nilifunga kamba nikamfunga na plaster. Angalia hoteli hata sijui, sijawahi kufika, lakini kumbe naambiwa nilienda na nikamfunga plaster, nikamfunga na kamba. Basi katika sasa ufafanuzi wake anamuelezea huyo mtu ambaye alimfunga kamba, anasema mtu mmoja mfupi mweusi. Sasa mtu mfupi hivi kweli mtu anakuja na kueleza bwana mtu alinipiga hapa mfupi mweusi, utajua ndio mie. Sasa kulikuwa kunahitajika maelezo ya ziada kabisa na ya kina kuelezea huyu mtu mfupi mweusi ana uhusiano gani na huyu Sadiki Ramadhani Bwanga. Lakini jaji hilo yeye akalifunika, akaona ni sahihi kabisa, ni bora tuendelee tu na adhabu. Kwa kweli huwezi amini, ndio katika siku ya kwanza nao pia nilisikia kama nimekata tamaa fulani. Nikaona huu ndio muhimili wa sheria na sheria zenyewe ndio zinafanywa hivi.
Sadiki hakuishia hapo, ili hali alishakata tamaa, kwa imani aliyokuwa nayo hakusita kukata tena rufaa ya pili.
Ila Mungu si Asumani, kwa sababu haki yetu na rufaa bado ikawa iko wazi, haikuwa mahakama ya mwisho. Kuna mahakama ambayo ina majaji watatu waliobobea zaidi, wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais nao pia. Umeona, miongoni mwa wale majaji akiwemo kama jaji huyu ambaye amefanya mimi niendelee. Kwa hiyo wao watakuwa watatu, wataangalia tena hii kesi. Acha nipeleke rufaa yangu huko. Nikapeleka rufaa yangu huko kweli. Maana kasheshe sasa nakuaga, maana kule gerezani nako kuna kipindi ndo kunakuwa na shughuli. Unapoambiwa uendelee kitabu kile, kuna kitu wanaita kitabu, zile court records zile. Kwamba kesi nzima mwenendo wake ulipoenda unatakiwa utoe kwenye kitabu ndio uweze kukata rufaa. Unatuma nia yako kwanza kukata rufaa, ukishatuma nia kukata rufaa, unasubiria sasa hiyo court records. Hiyo ndio inaweka watu sana gerezani. Mara wao sijui mafaili yamepotea, mara sijui nini kimepotea, document gani haionekani. Yaani kuna ukiritimba fulani ambao unapozungumzia haki hautakiwi kuwepo, lakini una exist na watu wanaumia. Alafu kitu kibaya zaidi, watu wenye mamlaka kushughulikia hivi vitu hivi gerezani kule hawatembelei. Huwezi amini, mimi kote kufungwa mimi sijakutana na DPP. Sijai kumuona. Na mtu ambaye anatakiwa aje kwa mujibu wa sheria aje akutane na sisi tuzungumze naye. Tumueleze kuna hiki na hiki na hiki, yeye anakionaje, lakini kuja kwake ndio hivyo, ndio kama hivi tulivyosikia juzi, sijui kuna watu huko Mwanza voenda Mheshimiwa Rais kubutimba kule, akaenda kaangalia, kaelezewa mambo, lakini angalia, just imagine anaelezwa ndani ya wiki, within the week wanaachiwa zaidi ya watu 300. Nani aliwashikilia? Utasema wapelelezi kwa akili ya haraka haraka. Lakini sio wapelelezi wala sio polisi. Mpelelezi ampeleki mtu mahakamani. Mpelelezi anapeleleza shtaka kisha anapeleka kila kitu kwa DPP. DPP ndio anatakiwa aangalie ule ushahidi. Huu ushahidi kweli naweza nikamshikilia huyu mtu? Akifanya kazi yake ipasavyo DPP kama mamlaka zilivyompa nguvu, sheria na katiba inavyomtaja, haya mambo haya hayawezi kuwepo. Hata akiwepo atakuwepo kwa uchache. Lakini leo hii tunaongea yote, tunaongea DPP anahusika kwa asilimia nyingi tu. Kesho mheshimiwa anaongea leo na wale watu wanalalamika. Within a week anaachia tu 300. Aliwashikilia kwa sababu gani? Inaleta logic. Alafu bado yupo kama tutumbua majipu, yeye bado yupo anasubiri. Kwa sababu kakubali kwamba watu nawashikilia kimakosa, ndio maana nimewaachia. Hata kama alikuwa amepotoshwa na polisi, ndio akubali, ndio anatakiwa akubali uzembe. Sababu kazi yake haimtaki kuwa hivyo. Tutakuwa na mtu mzembe pale, ndio tutakuwa tunaumizana hivi hivi. Kama haya mimi naongea sasa hivi hapa na sijui kwa usalama wangu hata kesho sijui itakuwaje. Sababu kesho pia vile vile naweza kupata lolote. Hatuko salama kabisa sisi, tunaishi lakini hatuko salama. Yaani mtu anaweza kukupa kesi yoyote kwa katoto kwa sababu watu wanafanya vile wanavyojisikia. Sababu kila mtu hataki kuwajibika ipasavyo. Watu hawataki kumuogopa Mungu. Kila siku rais anawaelekeza lakini watu hawataki kumuelewa. Sasa sijajua lakini nini kimejificha nyuma ya pazia, maana utaratibu wa system una siri zake.
Hatimaye Sadiki aachiwa huru baada ya jopo la majaji kukaa na kupitia rufaa yake.
Basi baada ya kuendelezwa TCA kitabu tukapata, tukaandika sababu zetu tukatuma. Tarehe 25 ilikuwa mwezi wa pili mwaka 2020 sasa hivi. Angalia, yani huo mlolongo wote wa kesi kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2016 mimi napambana na kesi tu mpaka 2020 napambana na kesi. Tarehe 25 tulipata tarehe ya kwenda kuzungumza sasa TCA. Nimeendelea tarehe 10 mwezi, nimeendelea tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nimekuja kupata tarehe ya kwenda kuzungumza rufaa TCA 2020 mwezi wa pili tarehe 25. Ndio nimeenda, nimezungumza pale. Basi waheshimiwa majaji wakatumia busara yao katika judgment yao wakaniachia mimi pamoja na wenzangu wengine watatu. Kwa hiyo tukua watano, wanne tukaachiwa, mmoja akawa amebaki. Lakini yule mmoja amebaki ndio ile nilikwambia kule maelezo nitakueleza nini ubaya wake.
Maelezo aliyotoa kituo cha polisi ndio yamembakisha. Lakini maelezo yale in reality ukiangalia yana mambo mengi, hitilafu zipo nyingi. Lakini siwezi kuongea sana kwa sababu muhimili wa mahakama ni muhimili unaojitegemea, sipaswi kuzungumza sana huko. Ila ngoja tuache, tutaona nini kingine kitakachoendelea kujiri. Kwa hiyo hayo, na nimetoka mimi gerezani tarehe, hukumu tumesomewa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2020. Gerezani tumetolewa tarehe 4 mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka 2020.
Sadique amekaa gerezani miaka 4, amepoteza muda wake, amedhalilishwa, ndugu zake waliokuwa wanamtegemea pia ndoto zao zilisimama, jina lake limechafuliwa. Je, nani atamsafisha?
Hasara hizi zote nani anatakiwa nilipe? Ukitizama kwa umakini hata familia yenyewe nayo yani sijaikuta, imesambaratika. Yaani kifupi tu ni wale ambao tumekuwa bonded, hatuwezi kutenganishwa na chochote kwa sababu mimi ni baba yao, hao ndo wamebaki kuwa wa kwangu. Lakini sio mke wangu nilikuwa natarajia kumuoa, sio kitu chochote kingine. Nimebaki mwenyewe hivi hivi tu, nipo naendelea na maisha.
Toka mtoto wangu alivyopewa hiyo shutumu ya ujambazi, tumeathirika kwa kifupi hapa nyumbani. Familia, yani familia ni wadogo zake wameathirika. Bibi yake alomzaa mama yake Sadique ni mama yangu mimi mzazi, pia ameathirika. Yule mama akawa mpaka kula hali kwa sababu ya mtoto ya mjukuu wake Sadique, mpaka mwenyewe akasema mimi Sadique yuko ndani sasa hivi ana mwaka wa pili unaonifuata, Sadique hatonikuta na mimi ndio mwisho wa maisha yangu. Na kweli yule mama akawa hali, na kilichomuua ni njaa, akawa anapandisha presha kila wakati. Mama amefariki ana presha 300 mpaka mama anakata roho.
Mtu anapokamatwa, anapofikishwa mahakamani, anasomewa shitaka na baadaye anaachiwa kwa kuonekana kwamba hana hatia, kuna haki zake za msingi ambazo anaweza kuzipata, ingawa sio katika mtiririko au sio katika mwenendo wa jinai. Mtu anapoachiwa, tunasema kwamba ana uwezo au ana haki ya kushtaki kwa kushitakiwa kwa kusingiziwa au kwa kushtakiwa kwa hila. Kwa Kiingereza tunasema malicious prosecution. Malicious prosecution ni kile kitendo cha mtu kuwa amekwisha kamatwa na polisi, amehojiwa, akafikishwa mahakamani na mahakama ikaona kwamba kupelekwa kwake mahakamani au kushtakiwa kwake kulikuwa sio au kulikuwa ni kwa hila au aliachiwa kwa kuonekana kwamba hana hatia. Sasa mtu akishaonekana kwamba hana hatia, yeye anakuwa sasa na haki ya kudai, ya kumshtaki kwa madai, kwa maana ya kesi ya madai. Kwa Kiingereza tunasema kwa tort ya malicious prosecution, kwamba kushtakiwa kwa uongo au kwa nia ovu. Lakini pia anaweza akashtaki kwa defamation, kwa maana ya kuvunjiwa hadhi yake au utu wake au kudhalilishwa. Lakini pamoja na yeye kuwa na haki hizo, mahakama imeweka vigezo au imeweka masharti ya mtu kuwa na haki ya kushtaki au ya kudai fidia kutokana na kushtakiwa kwa uongo au kwa uonevu. Ukiangalia katika mahakama yetu kuna kesi ambayo iliweka principles au iliweka vigezo vya mtu kupata kupata haki ya kuweza kudai. Kuna kesi maarufu sana ya Jeremiah Kamama dhidi ya Bugomola Mayandi. Ni kesi ya mwaka 1982, lakini iliripotiwa mwaka 83 kwenye Tanzania Law Reports namba 123. Jaji Chipeta wakati huo alitoa vigezo vya mtu kuweza kushitaki na kushinda kwenye shauri la malicious prosecution. Kitu cha kwanza ambacho mahakama iliweka ni kwamba kwanza lazima kuwe kuna mshtaki, lazima kuwe kuna accuser, kwamba yule mtu aliyeshtakiwa akafikishwa mahakamani na baadaye kuachiwa, ni lazima kwa namna yoyote ile awe amemuidentify au awe anajua kwamba kuna mtu fulani aliyemshtaki.
Au kuna mtu fulani ambaye alipeleka malalamiko au mashtaka yake polisi na akaimove ile prosecution machinery kufanya kazi sasa ya kumprosecute huyu ambaye analalamika. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni lazima kuwe kuna prosecution. Lazima mtu huyu anapokwenda kushtaki au anapokwenda kutoa malalamiko polisi, ni lazima kuwe kuna prosecution. Kwa maana gani? Kwa maana ni lazima sasa huyu mtu achukuliwe hatua zote za kuhojiwa, lakini hatua zote za kufikishwa mahakamani. Kitu cha tatu ambacho kinaangaliwa hapa ni lazima kuwe kuna trial and acquittal. Kwa maana lazima kuwe kuna kesi na lazima kuwe kuna huyu mtu kuachiliwa. Kwa maana kwamba kama kesi haijafanyika, ina maana shitaka la uongo au shitaka la kuonewa, malicious prosecution, haikuwepo. Kwa hiyo ili mtu aweze kuestablish au ili mtu aweze kusema kwamba ameshtakiwa kwa uongo, kigezo cha tatu ambacho kinatakiwa kuonekana ni lazima kuwe kuna malicious, kuwe kuna prosecution, kwamba huyu mtu ameshtakiwa kwa maana no, sorry, sio prosecution, trial. Lazima kuwe kuna kesi ambayo imeendelea mahakamani, haijalishi imeendelea kwa kiasi gani. Lazima tuelewane hapo kwamba trial inawezekana tu siku ya kwanza mtu ameitwa mahakamani akatajiwa shitaka lake, baadaye shitaka likaondolewa mahakamani, hapo tayari kunakuwa kuna trial. Lakini lazima ieleweke kwamba trial inapoanza, hata kama mtu atahukumiwa na mahakama ya chini, labda mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya, akahukumiwa kutumikia kifungo aidha cha miaka 2, 3, 5, 10, hapo trial inakuwa imekamilika. Sasa acquittal sio lazima mtu aachiwe tu pale ambapo aonekane hana hatia katika mahakama ya awali. Acquittal hata kama mtu ameonekana na hatia kwenye mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya, lakini akakata rufaa mahakama kuu au mahakama ya rufani, mahakama ikaona kwamba kule chini alionewa na badala yake sasa ikabatilisha kile kifungo na ikamwachia, kwa maana ya acquittal. Tunasema tayari trial and acquittal zinakuwa ni vigezo ambavyo vimeonekana. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha tatu. Kigezo cha nne, huyu mtu ni lazima sasa athibitishe kwamba kulikuwa kuna malice. Malice ni nia ovu, kwamba huyu aliyemshtaki au aliyetoa taarifa juu ya jambo lake au juu ya shitaka alilokuwa anashtakiwa alipeleka akiwa na nia ovu, kwa maana ya kwamba hakukuwa na sababu yoyote, yani hakuwa na reasonable cause, yani hakuwa na sababu yoyote ya kimantiki ambayo inaonekana kwamba ni kweli yule mtu amefanya lile jambo, isipokuwa tu kutokana na hila, kutokana na ugomvi au kutokana na chuki. Yani tayari huyu mtu alikuwa na nia ovu na akapeleka kwenda akaenda kumsingizia mtu kesi. Mathalan, mtu alikuwa na ugomvi labda wa ujirani, limetokea tukio mtaani, mtu anakwenda anasema, bwana, mimi namfahamu aliyefanya tukio hilo ni fulani.
Changamoto ambazo Sadique anazipitia kwa sasa baada ya kurudi uraiani kutoka gerezani ni zipi?
Sasa mimi wakati baada nimaki nilimaliza, ni muhitimu, nilimaliza chuo cha usimamizi wa fedha, niliamua kushiriki katika shughuli zile za kujiajiri mwenyewe, ujasiriamali manake. Kwa hiyo nikawa na kampuni ambayo inahusika na mambo ya video production, printing na vitu hivyo kadha kadha. Lakini pia event management system, I mean event management pia tulikuwa tunashughulikia. Sasa na nilikuwa nimeshafika katika level tu nzuri, kwa sababu mpaka unapata kipato cha kuweza kufikiria na mambo mengine kwamba unaweza ukalisha familia yako, ukalisha pia familia uliotokea, namaanisha mama na wazazi kwa ujumla, na kusomesha hata wadogo zangu na kuwasimamia katika mustakabali wao vile vile. Kwa hiyo nilikuwa siko katika hatua mbaya. Katika mazingira yangu ya kazi ilikuwa inaniingizia kipato ambacho kilikuwa kinaniwezesha kuisaidia familia. Familia, nazungumzia familia zangu, familia ya kwangu mwenyewe na familia ya kwetu, yani wazazi wangu, wadogo zangu, nilikuwa nawasomesha na vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa yani ishakamata kiasi sikumbuki tena kuvitumia vyeti vyangu. Naona kumbe naweza kaendelea na fursa hii na maisha yakaenda. Kifupi na damu hiyo ya kujiajiri. Napenda kuwa bosi mimi mwenyewe, yani nijimanage mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho nakipenda katika maisha. Kwa hiyo sasa ilivyokuja ile image ikawa imeharibika. Lakini kumbuka wakati huo katika kibiashara na madeni, sababu hakuna biashara ambayo ukopi, na madeni ya vifaa. Kuna rafiki yangu mmoja niko analetea sana vifaa hivi vya production, naye ananidai. Umeona? Sasa nimekuja kunyakuliwa kama mzigo. Kwa hiyo vitu vyote navyo vikatengeneza picha mbaya. Lakini wakati huo pia kuna kazi za watu. Kulikuwa na kazi za watu ambazo ziko kwenye editing, kwenye stage ya editing, nazo ibidi sasa zisimame kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafanya kazi ya editing kwa kipindi kile ambacho nakuja kupata matatizo haya. Kwa hiyo ile image na uaminifu wa kibiashara kidogo nafikiri kwa kipindi kile ulipotea. Kuna baadhi sijawasiliana nao mpaka hivi ninavyozungumza ambao ni wanaodai, lakini kuna wengine ambao wachache ambao walipata taarifa. Kwa wale ambao hawajapata taarifa wanaweza kujua kabisa kwamba ni nini wamedhulumiwa, na huwezi kujua shawahadisia watu wangapi na imefika mpaka wapi. Lakini bado kuna watu ambao nilikuwa nakaa nao, marafiki, watu wengine wengine na ndugu pia, ambao kutokana na hili kashfa hii, maana kashfa sio ndogo, jambazi kumbe yule jamaa tunapokaa naye hivi, kumbe siku zote anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ndio shughuli zake hizi. Ah, ndio maana si unajua tena na sisi Waswahili tunakuwa tuna mambo mengi tunaongezea ongezea na mizigo na kila kitu, kutokana tuna labda na characteristics zako, labda unasaidia saidia watu, kwa sababu kuna kipindi niligombeaga hadi udiwani mimi, nilikuwa naomba katika kura za maoni Chama cha Mapinduzi wanipendekeze ili niweze kupeperusha bendera ya chama katika kata yetu hii ya Magomeni. Kwa hiyo yote ndio ujue jinsi gani nilikuwa tuna jina na image nzuri, kwa sababu kama una image mbovu huwezi kufikia stage hiyo. Na kuna vyeo vigumu kama hizi, mwenyekiti wa mtaa, sijui diwani, watu wanakujua sana, au balozi. Alafu mimi mpaka nakuja kukamatwa ndio mjumbe wa nyumba kumi.
Huyu ni mama yake Sadiki, naye ameongea kwa uchungu sana akielezea yaliyomkuta mwanaye.
Nilifanya madua sana na niliweka nadhiri kama Sadiki ametoka, mimi nipo hai, nipo duniani, basi nitasoma dua na nitakula chini hadharani kwa kila mtu anishuhudie, na nitaongea kwa kinywa kipana. Na kweli mwanangu namshukuru Mungu ametoka mwezi huu wa Ramadhani, nikamfanyia dua na nikafuturisha na nikatimiza nadhiri yangu, na nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na bado nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mpaka hii leo mimi sijategemea kama Sadiki kweli ametoka. Hata hivi hapa nilivyokaa mimi bado sijategemea kama Sadiki kweli ametoka, kwa sababu miaka 30 kutumikia miaka miwili kutoka, pia namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtoto wangu jina lake lishaharibiwa, kishaambiwa jambazi. Sadiki sio jambazi. Na kama Sadiki jambazi tungeanza kujua sisi wazazi wake. Na nyumba hii sisi wazazi wake hatufugi jambazi. Kwanza baba yake mzazi Sadiki katika maisha yake anachukia sana mtoto akiwa jambazi, anamchukia sana mtoto akiwa mharibifu wa tabia.
Kwa hiyo imeniathiri sana, picha mbovu. Haya, hawa watu wengine nimekuja sasa nimekuta ndugu zangu wale nilikuwa nawalipia ada, wengine waliomaliza form 4, wengine ndio ikaishia form 4 hiyo hiyo. Nimekuta nao wameolewa. Sasa sio nimekuta, niko kule gerezani naletewa mashemeji. Bwana huyu ndo kamuoa huyu. Sasa kule mimi nitafanya nini? Nimefungwa, sina chochote cha kufanya. Mwisho wa siku inabidi tu nishukuru as long as wanaishi. Kwa hiyo ni kitu kubwa, watasoma tu hata akiwa watu wazima, kama tutapata nusura ya Mungu kama hivi nilivyopata, kama tutajipanga na tunaweza tukarudi, basi tutarudi katika staili hiyo. Lakini sasa jambo la kujiuliza, huu uharibifu, haya madhira niliyoyakuta, psychological na physical tortures ambazo wamenifanyia, maana nimeumizwa sana. Unajua kupelekwa sehemu unatumikia adhabu kwa kitu usichokijua, hata hela yake labda hujawahi kuila, hujawahi kufanya kitu chochote. Yaani inaumiza kweli kweli. Ni kipindi kigumu sana nimepitia katika hiyo miaka 4 ambacho sijawahi kupitia wala kukifikiria, wala sijawahi kuota, sijawahi kutamani kitu cha mtu nitakichukua kwa wizi, sijawahi kufikiria, sijakuwa na fikra hizo. Nisingesoma sasa. Sababu mazingira yalikuwa yananiruhusu labda nifanye vitu kama hivyo, sina kwenda labda kujifunza hiyo bunduki uende na uingie mtaani. Lakini hayo yote sisi tumeyakwepa, tumeumia kuvumilia. Nimevumilia shule mpaka nimehitimu. Leo natumia elimu yangu kujiajiri, nafikia stage ya kuajiri na wengine na kuja kupata tatizo kama hilo. Kwa hiyo hapa ninapozungumza hiyo kampuni yenyewe maana silisimama na iko registered, kuna kodi pia serikali haijalipwa muda mrefu. Maana ni penalty nazungumzia. Maana nikitaka kuianzisha tena penalty hizi nazo zote nitaincur cost. Sasa hiyo cost inaincur nani? Nani anatakiwa awe responsible? Haya madhira yote yanasababisha nani anatakiwa awe responsible? Maana ilifikia stage sasa ili mambo mengine yaende inabidi vile vifaa sasa tulivyokuwa tunavitumia kutuwezesha kwenye mambo mengine, sijui printers sijui na nini, viuzwe uzwe sasa ili tushughulikie rufaa, Tuuze tushughulikie sio kitu gani, tuuze wapate nauli ya kwenda sehemu fulani sehemu fulani, tuuze ili wanangu, maana hao wanangu wawili nao mbona mimi ndo baba yao. Hakuna mtu mwingine anaweza kalelea, so alipira serikali alipira chochote. Wataendeleaje katika masomo yao? Lakini bado pia vile vile ule uongo wanaodanganywa danganywa nini nao muathiri sana psychology, sababu anauliza baba yuko wapi? Maana nilivyorudi watu wa kwanza kuwasiliana nao walikuwa wao. Wewe baba ulikuwa wapi? Mbona utupigii simu? Swali naulizwa. Mbona utupigii simu? Mama atuambie uko nje ya nchi, mbona utupigii simu? Basi nabaki kucheka kwa sababu pia nimeambiwa nao nisiwaambie, ikawa katika mazingira haya. Lakini kwa kweli mpaka sasa hivi hapa nilipo najiuliza, haya yote nilofanyiwa mimi, madhira haya yote yaliyonitokea, hasara hii yote niloingizwa hii, who is responsible? Nani atanilipa? Sababu nimeumia sana, nimeshaathirika sana. Hapa nilipo nipo sifuri, sijui au nipo shimoni kabisa, inawezekana kwenye hasi kabisa. Nataka sasa ndo nijitutumue sasa nitoke, sasa natokaje? Na image yenyewe ndo kama hivyo ilivyo. Kwa sababu tulitangazwa kwenye mitandao, sijui magazeti yote yaliandika majambazi matano yapelekwe gerezani. Sasa nani yuko responsible kutusafisha na kuturudisha tena ili tuweze kuwa kwamba sisi ni clean image, tumeonekana hatuna hatia, sasa tunatakiwa tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Kwa hiyo tuna changamoto tena hiyo kubwa sana. Lakini kikubwa tu tunashukuru kwamba mahakama ya rufaa ikarudishia haki yangu ambayo ilikuwa imepokwa kwa muda wote huo.
Sadique pia hakusita kutoa ushauri kutokana na yale aliyoyapitia hasa upande wa kisheria.
Ushauri wangu kwa wananchi sasa, maana ninapozungumza na wananchi nazungumza na watu wote. Hata President Magufuli naye ni mwananchi. Kwa hiyo maana nazungumza na watu wote. Wananchi, tunaelekea mwaka 2020, huu ni mwaka wa uchaguzi. Katiba yetu ibara ya 64 inalipa bunge mamlaka ya kuhusika na mambo ya utunzi wa sheria. Kwa maana hiyo tujue kabisa wabunge tunaenda kuchagua wanatakiwa waende wakafanye jukumu la kutunga sheria. Sheria zinaumiza, sheria zinakandamiza. Kuna watu wanateseka. Mfano kesi iliyoshtakiwa mimi, unyang'anyi wa kutumia silaha. Yoyote uwe umetumia kufuli. Kuna mtu unyang'anyi wa kutumia silaha, silaha aliyotumia ni kufuli. Amefungwa miaka 30, nimemwacha kwa nasubiria kusikiliza rufaa yake. Lakini kuna jitu nalo limesimamisha kijiji kizima kijafanya shughuli zake siku hiyo. Watu wote wamelazwa chini, hapiti mtu yoyote. Naye anafungwa miaka 30. Sasa hizi sheria za aina gani? Sheria zisizotambua kitu kutokana na uzito wake. Lakini zinatungwa na nani? Zinatungwa na bunge. Na bunge hili lifanye kazi ipasavyo, linatakiwa nini? Tupeleke wabunge. Tupeleke bunge, vinginevyo tutaendelea kuumia. Na wanaoumia ni watu wa maskini kama sisi. Lakini maskini sehemu pekee ya kwenda kuzungumza yetu ambapo matajiri wanatakiwa tusikie ni kwenye visanduku vyetu vya kula. Tusipotoshe tena mambo, sio umepewa kanga, umepewa kitenge, umepewa nini. Hakikisha kwamba mtu unayemchagua ni mtu anayetokana na nyinyi. Mosi. Lakini pili, anayezijua shida zenu kwa dhati. Tatu, awe hata na ABCD ya sheria. Kwa sababu kule anaenda kutunga sheria. So ile mtu bwana akihukumiwa kubaka, tunasikia midahalo. Anayebaka naye asiwe tu. Watu wanapiga piga na makofi nini wanashangilia. Yaani ni kitu fulani cha ushabiki ushabiki, wakati ni mambo magumu na discuss. Wanachukulia kila slice tu kwamba mtu akibaka kitu anatia asiwe. Je, kweli kabaka? Sheria zako zinaweza kumtambua kweli mtu atakuwa amebaka? Zinawasaidia kweli mahakama kwenye kutafsiri watambulike hao kweli wamebaka? Ukizingatia tu kuna sheria ya ushahidi, mfano sheria ya ushahidi kifungu cha 127 kifungu kidogo cha 7. Sawa, sura ya 6 nazungumzia hiyo iliyofanywa marejeo mwaka 2002. Kifungu hicho kinampa nguvu yule binti au mwanamke aliyebakwa, mwathirika mwenyewe. Ushahidi wake peke yake, hata kama hakuna ushahidi mwingine, unajitosheleza kumfanya mtu akafungwa gerezani maisha au miaka 30, inategemea na maamuzi atakavyokuwa na mazingira ya kesi yenyewe. Sasa hebu angalia, mtu mmoja tu hivi inakuwaje hapo katika mustakabali? Kwa hiyo tuhakikishe tunapeleka watu ambao wako competent, watu wenye uwezo wa kuweza kupambana kweli na kuchambua vitu vinavyokuja bungeni na wavipitishe kwa maslahi ya wote, sio walete ushabiki shabiki wa kuchukua posho na kuondoka. Hiyo mosi. Lakini pili, kuto kujua sheria sio kitu cha kufanya wewe ujitetee. Tusome sheria, tufuatilie sheria, tujitahidi tujue hata mawili matatu kuhusiana na sheria. Nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Rais alisema watu wengine wanafungwa wakati mwingine kwa kushindwa kujitetea. Na ni kweli, sio uongo. Wengi wanafungwa pia vile kwa kushindwa tu kujitetea.
Umeona? Japokuwa tu kuna sehemu ndogo ndogo ambazo zinazo pia vile zinanishangaza kwa sababu unapokuwa unasema wapelelezi unasingizia watu kesi, lakini unamsifia DPP napo kidogo napo hapo nakuwa na mashaka mashaka kwa sababu DPP ndo anapeleka watu mahakamani na mahakama ndo inatumika kama chaka la kuumiza watu. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu hicho mambo yangu hayo mawili hayo. Mosi, tupeleke watu competent ili waende wakatunge sheria zitakazokaa sawa sawa kutokana na mazingira yetu, zitakazotenda haki, zitakazosimamia haki jinai. Lakini pili, tujifunze sheria. Bila hivyo hatuko salama.
Kama tunavyojua au kusikia, sio wote walioko jela wana hatia. Wengine ni kwa bahati mbaya au pengine kusingiziwa ama kutokujua sheria na kujitetea. Lakini yote